Licha ya kaunti ya Busia kuendelea kuongoza kote nchini katika maambukizi ya ugonjwa wa malaria, serikali ya kaunti hiyo imepongeza juhudi za wahudumu wa afya wa kujitolea za kusaidia kukabiliana na ugonjwa huo.
Naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera amewapa kongole wahudumu wa afya wa kujitolea Busia kwa kujituma zaidi katika juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Wahudumu hao wakijitokeza kutoa dawa, kuwapima wakazi na kuhamasisha jamii kuhusu ugonjwa huo.
Mambo ya CHVs, kama sio ninyi matibabu hayangekuwa mashinani, kama sio ninyi mahospitali ingekuwa imejaa na magonjwa madogo madogo ambayo yanaweza kutibiwa mashinani. Kama sio ninyi leo hatungekuwa tunasherehekea kwamba tumepunguza malaria.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Buhulungu huko Funyula, kaunti ya Busia, katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani, Odera ameelezea umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti katika kuwainua wahudumu hao wa afya wa kujitolea.
Gavana wetu juzi ameshikana na wenzake governors wakaenda kujadiliana na serikali kuu. Ninyi mlikuwa mmeambiwa mnapata shilingi 2,000 kwa mwezi, wamekubaliana na wenzao itakuwa uniform, na serikali kuu imekubali ilivyoambiwa na governors kwamba italipa nusu na kaunti ilipe nusu.
Aidha, wahudumu wa afya wametaja baadhi ya maswala ambayo yamesababisha kufaulu kwao katika kupambana na malaria ikiwemo ufadhili wa kifedha, hamasisho na ushirikiano.
Tulikuwa hatutibu kwa vijiji, lakini tulianza kutibu wakati Living Goods ilikuja in 2017, wakati train, tukaanza kutibu watoto wadogo, tukaanza kutibu malaria, pneumonia, diarrhea, pia tukifanya assessment ya malnutrition.
Afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia, Dr. Susan Akinyi, amesema serikali ya kaunti imenuia kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kuwa maambukizi ya malaria Busia yanapungua.
We'll be recruiting more lab officers to support us in ensuring that they actually work on the lab diagnosis so that no patient is actually misdiagnosed from our labs.
Baadhi ya mbinu zingine zitakazotumika kukabiliana na ugonjwa huo ni pamoja na teknolojia mpya ya kutumia mitambo ya kunyunyiza dawa msituni na maeneo yaliyozingirwa na maji. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia.